Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa, kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Serikali imezindua sera mpya ya taifa ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007 toleo la 2024 ambayo inakwenda kujibu changamoto mbalimbali za vijana na kutoa mwongozo wa kuanzishwa rasmi Baraza la Taifa la Vijana. Sera hiyo imezinduliwa Agosti 12 mwaka huu katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, wakati akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya vijana kimataifa.
Serikali imewekeza katika sekta ya michezo, utamaduni na sanaa ili kuwapatia vijana fursa ya ajira kupitia vipaji vyao ili waweze kushiriki shughuli za kimaendeleo katika jamii yetu. Serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya sanaa umeendelea kuwawezesha vijana kwa kuwapatia mikopo ya vifaa na fedha kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali za utamaduni na sanaa. Kwa mwaka 2023/24, jumla ya miradi 171 ya utamaduni na sanaa ilipatiwa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 3.13.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Waziri amesema kuwa sera hiyo inakwenda kuanzisha rasmi Baraza la Taifa la Vijana ambalo litawezesha kutatua changamoto mbalimbali zinazowakumba vijana wengi nchini.
Serikali imekwisha kamilisha mapitio ya Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana ya mwaka 2007 ambayo imefanyiwa marekebisho yake mwaka 2024 na leo tutaizindua. Ndugu washiriki, changamoto nyingi zinazoelezwa katika vijana zinatokana na ukweli kwamba yako baadhi ya maeneo hayana miongozo yake. Kupitia sera hii ya vijana ambayo tutaizindua leo, nina hakika kabisa vilio vya vijana walio wengi vinakwenda kupatiwa ufumbuzi baada ya kupitishwa kwa sera hii.
Aidha, waziri huyo ametoa wito kwa maafisa kazi kutambua kuwa nafasi zao sio za kukaa ofisini wakisubiri vijana waje kulia na kueleza changamoto zao.
Wito wangu hasa kwa maafisa kazi watambue kwamba nafasi zao sio nafasi za kukaa ofisini wakisubiri vijana waje kulia na kueleza changamoto zao. Nafasi zao ni za kwenda kukutana na vijana katika maeneo mbalimbali, maeneo ya kazi ambayo yanakwenda kutambuliwa rasmi na mabadiliko au maboresho ya sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2004.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Bi Mary Maganga amesema katika kuadhimisha siku ya vijana wameendesha kongamano la siku mbili litakalokutanisha vijana zaidi ya 3,000 kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania.
Lengo la kuadhimisha siku hii ni kuiwezesha jumuiya ya kimataifa na jamii kwa ujumla kupata fursa ya pamoja ya kusherehekea na kutambua nafasi ya vijana katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika nchi zao. Serikali na Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo tumefanya maadhimisho kwa kutekeleza shughuli zifuatazo. Tarehe 10 na 11 Agosti 2024 tumefanya kongamano la vijana katika ukumbi huu lililoshirikisha vijana zaidi ya 3,000 kutoka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Katika siku hizi mbili, vijana wametoa maoni kuhusu Dira ya Taifa ya Maendeleo. Vijana wamechangia mada za vijana na matumizi ya fursa za kidijitali. Wamechangia mada ya vijana na uchumi. Wamechangia masuala ya afya ya akili na saikolojia ya vijana. Aidha, vijana wametoa maoni na ushauri kwa serikali ambayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeuchukua katika maeneo mahususi ya elimu, afya, ajira na uwezeshaji.
Naye mwakilishi wa vijana Charles Ruben amempongeza Rais Samia Kwa jitihada zake za kuwainua na kuwasaidia vijana wa Kitanzania na kuwa vijana wamepata elimu ya ujuzi wa kazi wanaofanya vijana kushiriki katika shughuli za kiuchumi.
Vijana wameomba serikali yetu sikivu kuendelea kuboresha miundombinu hususan vifaa vinavyozingatia makundi ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ningependa moja kwa moja kabla sijaondoka kwenye mada ya elimu kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais ambao amekuwa akifanya katika kuboresha miundombinu ya elimu hapa nchini. Sote tumeshuhudia kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kuwekeza kwa bajeti ya 2023 2024 zaidi ya trilioni 1.29. Mheshimiwa Rais yote ameweza kuwekeza kwenye elimu, na hii ni matokeo chanya ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na taifa ambalo limeelimika na vijana wanaendana na wakati.